Wapenzi watazamaji pamoja na wasikilizaji, karibuni sana katika kitengo cha YouTube Somo Sifika Channel. Hicho ndicho kitengo changu ambacho nia yake sana sana ni kuwaelimisha, kuwajuza na kuwafahamisha wote, haswa wanaosema kwamba Kiswahili ni lugha ngumu. La hasha, Kiswahili ni chetu na chetu ni Kiswahili. Lugha nyepesi mno, mradi tu uweze kutawala ngeli barabara pamoja na upatanisho wa kisarufi. Basi ewe ambao unasikia sauti yangu kwa mara ya kwanza, ama labda unanitazama kwa mara ya kwanza, naitwa Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye ni ashiki tena mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Basi moja kwa moja niko katika maeneo ya zizi. Zizi kwa jina jingine ni zeriba au chaa. Hayo ndio makao ya ng'ombe au makao ya wanyama hawa wengi. Kwa hivyo makao ya ng'ombe huitwa zizi, zeriba au chaa. Basi kabla sijakufundisha mambo mawili matatu kuhusiana na wanyama hawa unaotawazama mahali hapa, ningetaka uweze kuendelea kunifuata katika kitengo changu cha Somo Sifika. Unaweza pia kushare my videos, you can also like my videos. Basi niko mahali hapa niweze kukujuza na kukufahamisha mambo kadha wa kadha kuhusiana na mnyama huyu ambaye tunamuita ng'ombe. Ng'ombe kwa jina jingine anaitwa Bakari. Na mtazama hapa, nina ng'ombe ambaye ni ng'ombe jike. Ng'ombe jike huitwa mori. Ng'ombe jike huitwa mori. Hapa nina mori, na unapotazama ng'ombe huyu ni mnene, na ng'ombe huyu anaweza katoa maziwa. Kuna manufaa mengi kadha wa kadha kuhusiana na mnyama huyu, na ninaweza kutajia tu kadhaa kuhusiana na manufaa yake. Ng'ombe huyu tunamuona hapa anaweza kutupa maziwa. Maziwa yanaweza kuuzwa, yanaweza kunywewa, maziwa yanaweza kutengeneza jibini ambayo ni mafuta. Ng'ombe huyu pia anaweza kutupa nyama. Nyama ya ng'ombe ni tamu kama embe boribo au tamu kama asali. Pia nyama hii inaweza pia kuuzwa na kupata pesa. Kwa hivyo nimekupatia manufaa mawili, maziwa na nyama. Haya, pia ng'ombe huyu anaweza katupatia samadi. Hebu tazama mtazamaji, hapo nipo nimeketi, kuna samadi ambayo ni mbolea, kinyesi cha ng'ombe. Samadi hii mara nyingi hutumika kunyunyizia kwenye mashamba ili tuweze kupata mashamba yaweze kupata rutuba nzuri. Pia unapotazama ng'ombe huyu ana pembe. Hizi pembe unaziona hapa zina manufaa. Zinaweza kutumia kama parapanda ambayo ni panda ya kupuliza. Na pia katika kitabu kitakatifu cha Biblia tunaona pembe zilikuwa zinatumika hapo awali, sababu tunaona kuna nabii mmoja aitwaye Samueli aliweza kutumia pembe hii kuweza kumteua ambaye ni kiongozi alikuwa anaitwa Daudi. Mambo ni mengi sana naweza kuzungumzia hapa kuhusiana na mnyama huyu. Moja kwa moja nikupeleka katika mnyama mwingine ambaye ni mtoto wake, anaitwa ndama. Ndama ni mtoto wa ng'ombe. Huyu ni ndama mdogo tu. Ndama huyu ni wa miezi kama vile miezi 8, ya hajafika miaka 2 huyu. Ako chini ya miaka 2, anaitwa ndama. Ndama ni mtoto wa ng'ombe. Kwa hivyo tumesema ng'ombe anaitwa Bakari, mtoto wake ni nani? Ni ndama. Basi nataka nikupeleke katika maeneo ya mbuzi, basi nikuonyesha sasa mbuzi wako pale nyuma yangu. Unapowatazama unaona mbuzi pamoja na kondoo. Nikupeleka mahali hapo ili niweze kukujuza mambo kadha wa kadha kuhusiana na mbuzi pamoja na kondoo. Naam.